Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah zimfike mbora wa umma huu, na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake kitukufu Allah tabaraka wa taala akisema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa rafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utajo wako ewe Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutapata kuona njozi ambazo miongoni mwa njozi zinazosumbua sana katika jamii na watu wakawa wanapata kuona namna gani matukio yanayopatikana katika njozi zao. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa taala, basi tutaweza kupata makubwa kabisa yanayopatikana katika njozi. Ama biidhnillahi subhanahu wa taala, baada ya kutaka kuzijua njozi zetu kwa siku hii ya leo, leo tutaweza kuona kuota njozi ya kumuona ng'ombe. Njozi ya kumuona ng'ombe usingizini. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutaenda kujua makubwa kabisa yanayopatikana katika njozi ya kumuota ng'ombe usingizini. Njozi ya kumuota ng'ombe na vipengele vyake ndani yake vinavyopatikana katika njozi hiyo. Inshallah, kaa na mimi tuweze kuona makubwa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama ndugu yangu, kabla sijaanza kuifasiri njozi ya kumuota ng'ombe, kwanza tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyoeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, namna gani anavyozielezea njozi. Ama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema katika Suratu Safat aya ya 102 baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, ya bunayya inni ara fi manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha'a Allahu minas sabirin. Maneno haya anayasema Mtume Ibrahim alayhi salam, na maneno haya pia yakasemwa na Mtume Ismaili alayhi salam. Mtume Ibrahim alipata kulala na akapata njozi, njozi hiyo ikimwambia kwamba akaota usingizini kwamba anamchinja mwanaye, na ndipo alipoona njozi hiyo akaweza kumwita mwanaye na kumweleza maneno haya, akasema: ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi nimeona usingizini, anni adhabahuka, kwamba nikikuchinja. Fandhuri madha tara, embu fikiria unaonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Sasa mwanaye ambaye ni Ismaili alikuwa akielezwa maneno haya, naye akasema ya abat if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya yote unayoamrishwa, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala, utanikuta kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mimi nikiwa ni mwenye kukusubiri. Basi inshallah njozi hiyo Allah tabaraka wa taala akawa ameileta katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kumletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya waja wema waliotangulia, lakini pia na sisi tupata kujifunza kupitia njozi hizo au maneno hayo ya Allah tabaraka wa taala. Kumbe katika njozi kuna mambo muhimu sana ndani yake yanayopatikana. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Akasema Mtume Yusufu alayhi salam akimweleza mzee wake mzee Yaqub akisema, baba yangu, mimi nimelala usingizini na nikaona nyota 11 na mwezi na jua vikinisujudia. Basi maneno haya aliyosema mzee Mtume Yusufu alayhi salam, mzee Yaqubu naye akamjibu akasema, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, kwamba ewe mwanangu, njozi hii usipate kumsimulia yoyote katika ndugu zako, kwa sababu utakayemsimulia atakuja kukufanyia vitimbi vya hali ya juu. Mzee Yakubu tayari kwa kuelezwa njozi hii na mwanaye Yusufu alayhi salam, tayari alishajua kuna makubwa na mazuri na falme na utukufu atakaokwenda kuupata mwanaye Yusufu alayhi salam. Kwa hivyo mzee Yakubu akataka amkanye mwanaye asiweze kuidhihirisha njozi yake hiyo, kwa sababu wanaweza wakaja kuiharibu na yale makubwa na matukufu ambayo angeweza kuyapata Yusuf asingeweza tena kuyapata. Ndipo akamalizia, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, anasema kwa hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akazieleza njozi tena kwa mara nyingine katika suratu Yusufu alayhi salam, ambayo ni aya ya 43. Na njozi hii ni njozi aliyopata kuiota mfalme wakati huo, na mfalme huyu ndiye aliyeweza kumlea mwana Yusufu alayhi salam, na Yusufu akaweza kupelekwa gerezani, na alipokuwa gerezani kule ndio mfalme anaota njozi ambayo anakuja kuwaita wale malau, wale wakubwa viongozi wanaomzunguka waweze kumfasiria njozi yake, lakini ikawa haiwezekani, hawana ilmu hiyo. Kwa hivyo mmoja akasema kwamba ewe mfalme, katika gereza lako kule kuna mtu mmoja ni mfasiri mzuri wa njozi, laiti kama ukimpata yule kijana anaweza kufasiria njozi yako. Na njozi hii ndio ikawa sababu ya Yusufu alayhi salam kutolewa katika gereza. Njozi hiyo inasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'u ijaf, kwamba mfalme aliota akasema, mimi nimepata kuona usingizini katika njozi, nimeona ng'ombe wanene wanene, wakubwa wakubwa, walionawiri vizuri, ng'ombe saba. Lakini ng'ombe saba hawa waliokuwa wazuri, waliopendeza, wenye afya nzuri, wakiwala ng'ombe ambao waliokonda kabisa, yani waliokuwa na hali iliyokuwa dhaifu. Nini maana yake? Kwa hivyo Yusuf alayhi salam akaja kumfasiria maana ya kuona ng'ombe wale waliokuwa wameshiba vizuri na wakawa wakiwala ng'ombe ambao waliokonda, waliokuwa dhaifu. Hizi ni njozi ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kazieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na ninazileta hizi, watu wengi sana wanakuwa wanaona kwamba njozi ni ushirikina, njozi inapelekea mtu kufanya ushirikina, kwamba njozi ni vitu vibaya havitakiwi kabisa kufasiriwa. Hii si kweli. Lakini pia angalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba zake kulingana na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na nini alichokijibu. Hebu angalia maneno haya kutoka kwa Hadathana Ibn Abi Kathir, hadathani Ubadat ibn Simma قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد سألتني عن شيء ما سألتني عنه أحد غيرك هي الرؤيا الصالحة يراها رجل أو ترى له. Anasema Ibn Simma kwamba alimuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoyasema katika suratu Yunus ambayo ni aya ya 64, ambapo Mwenyezi Mungu aliposema lahumul bushra, kwamba watu waja wema wana bushra, bishara njema, fil hayati dunya, katika uhai huu wa dunia, wa fil akhira, na akhera pia wanayo bishara njema. Sasa Huyu sahaba anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ajue nini kusudio, nini lengo lililokuwa likilengwa katika aya hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahad, kwamba umeniuliza kitu ambacho hajapata mtu mwingine yoyote kuniuliza kuhusiana na jambo hilo. Anasema hiya arruya saliha, hilo ulilouliza kuhusiana na maneno yake Allah tabaraka wa taala kwamba Mwenyezi Mungu alikusudia njozi nzuri ambazo mtu analala akapata kuziona, zikamjia akaziona, zikamletea bishara njema katika maisha yake na katika mihangaiko yake ya kila siku biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo kwa hapo wapata kuona kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anazo bishara njema anazowaletea waja wake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena kuzielezea njozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema kuzielezea njozi, akasema arruya thalatha, njozi zipo aina tatu. Faruya bushra min Allah taala, wa ruya min shaitani, wa ruya yuhadithu biha al-insanu nafsa fayara, kwamba njozi zipo aina tatu. Njozi ya kwanza ni njozi, ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama njozi aina ya pili ni njozi kutoka kwa sheitani. Ama njozi aina ya tatu ni njozi ambayo ni ya mwanadamu mwenyewe, inajirejea rejea kulingana na mazingira na maisha halisi yanayoishi mwanadamu huyo. Hivyo tunapata kuona ya kwamba njozi hakuna ushirikina, njozi ni jambo jema, njozi inafichua siri nzito ambazo zinakukabili. Aidha ni siri nzito za kuweza kufikia mafanikio, au ni siri nzito zinaweza kupelekea kwenda kupatwa na mitihani na mabalaa ya aina mbalimbali. Kwa hivyo inakuja katika hali ya kutaka kuja kuelezea namna gani uweze kuifikia kheri yako, lakini pia ni namna gani uweze kuepukana na balaa ambalo linaweza kuja kukukuta. Lakini pia njozi zinakuelezea maisha halisi ya sasa ulionayo, wewe ni mtu wa namna gani, kheri au neema ulionayo inatakiwa uishi nayo katika hali gani. Lakini pia mabalaa ulionayo, kama ni maradhi ulionayo, basi maradhi hayo yanatokana na nini, au unatakiwa uishi nayo vipi mpaka kuyatatua. Lakini pia njozi inakuelezea maisha yako ya nyuma yaliyokushapita katika kheri yako na shari zako. Na ndio maana wapo watu wengine wakiota njozi wanasahau nini walichokiota katika usiku ule wa njozi zile. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema, Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu wakati inapopambazuka asubuhi tu. Basi wao wanakumbuka njozi walizokuwa wamekwisha kuzipata. Inshallah yarhamukallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tutaangalia njozi ya kuota ng'ombe, nini maana yake kwa tafsiri au kwa fasiri za Ibn Sina au Ibn Sirin na tafsiri ya An-Nablisi, namna gani wanaelezea wanachuoni hawa kubwa wanavyozielezea njozi. Kwa hiyo tunaanza kwa kusema kwamba ng'ombe mnene, ng'ombe kama ukiota ng'ombe mnene mwenye afya njema, mwenye afya nzuri, basi maana yake njozi hiyo inakuelezea ya kwamba njozi hiyo ni mali ambayo utakwenda kuipata. Kuota njozi ambaye ni mnene mwenye afya nzuri, maana yake hiyo unabashiriwa ni mali ambayo utaenda kuipata, au mwanamke mzuri utaenda kumpata, au mwanamume mzuri mwema utaenda kumpata kama wewe ni mwanamke. Lakini kama utaota ng'ombe aliyekonda, maana yake ni ufakiri na kuondokewa na kila kheri ambayo inayoweza kuwa nitarajiwa kwako wewe, au neema uliyokuwa nayo, basi unabashiriwa neema hiyo inaweza ikakuondoka. Kwa hivyo kuota ng'ombe ambaye aliyekonda si njema kwa mtu mwenye kuota. Lakini pia kumuota ng'ombe usingizini kwenye njozi inajulisha kuwa ni miaka ambayo unayoiendea, mwaka ulionao unauendea, maana yake inakupa kwamba ni miaka hiyo. Sasa ni miaka kitu gani? Inaweza kuwa ni miaka ya neema au ni miaka ya matatizo, lakini itategemea na ng'ombe mwenyewe uliyemuota, ni ng'ombe aliyenenepa au ni ng'ombe aliyekonda, ndipo itakapokuja katika miaka hiyo, maana yake unaweza ukapata neema au ukapata hasara. Lakini pia na mtu akilala akimuota ng'ombe mweusi au ng'ombe wa manjano, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa ni mwaka wa mafanikio na furaha.
Ukamwota ng'ombe mweusi au ng'ombe wa rangi ya manjano, basi inakubashiria mwaka wako huu ulionao ni mwaka wenye neema kubwa, wenye mafanikio makubwa, lakini pia kuna furaha nzito nzuri kabisa ndani yake. Ama nukta nyingine ya kumwota ng'ombe, tunasema mtu anapolala na akaota kuwa anakula nyama ya ng'ombe, basi njozi hiyo inajulisha kuwa au unabashiriwa kupata mali nyingi ndani ya mwaka huo. Unalala unaota unakula nyama ya ng'ombe, basi unabashiriwa kwamba mwaka huo utapata mali nyingi sana, mafanikio makubwa sana yapo ndani yake. Ama nukta nyingine ya kumwota ng'ombe usingizini, tunasema atakayelala na akaota kuwa kazawadiwa maziwa ya ng'ombe, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa utapata mwanamke mwema, na kama wewe ni mwanamke basi utapata mwanamume mwema, mpole, maarufu, au utapata utawala au uongozi. Umeota katika hali za namna hiyo, na tafsiri yake itakuja katika hali ya namna hiyo. Lakini pia nukta nyingine ya mtu kumuota ng'ombe, nukta nyingine ya mtu kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa anapigana na ng'ombe au anampiga ng'ombe kwa kijiti, kama wale wachunga wale wanaenda machungani, kisha na kijiti chake anampiga yule ng'ombe ili aweze kwenda, au ana fimbo anampiga nayo, au gongo kijigongo fulani anamgonga nacho ili yule ng'ombe azidi kuwa na haraka na kasi ya mwendo. Basi njozi hiyo inakujulisha una madhambi mengi sana, jitahidi kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Njozi hiyo inakufahamisha kwamba madhambi yako ni mengi sana, basi jitahidi kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na unapata njozi ya namna hii, maanake Mwenyezi Mungu anakukumbuka na anakupenda sana. Yarhamukallah, uweze kurejea kwake. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ama nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaye ng'ombe anayemfuga na sifa ya ng'ombe huyo ni mnene, ni ng'ombe wako mwenyewe unamfuga, na sifa yake ng'ombe huyo ni mnene, mwenye afya njema, amenawiri vizuri kabisa. Basi maana yake mwaka huo ni mwaka wa mavuno na kipato kikubwa sana kitapatikana. Yani unabashiriwa mwaka huo ni mwaka wa mavuno na kipato kikubwa kabisa kitaweza kupatikana. Hata kama haijalishi kwamba wewe ni mkulima, haijalishi wewe ni mfanyabiashara, kwa kazi yako yoyote ile ambayo unaifanya, basi mwaka huo ni mwaka wa neema. Zidisha biashara yako, maana yake unaambiwa biashara yako itakuwa kwa kiwango kikubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hata kama wewe ni mfanyakazi, basi unabashiriwa kazi yako itakuwa ni nzuri kabisa, utasifika katika kazi yako, lakini pia waweza kupandishwa daraja au cheo katika kazi yako au kazini kwako. Ama nukta nyingine ndugu zangu ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anamshika ng'ombe kichwani kwake, ukawa unampapasa katika kichwa chake ng'ombe huyo, basi njozi inakujulisha utaoa mwanamke mzuri sana, au kama wewe ni mwanamke mwanamume utaoa mwanamke mzuri sana mwenye jimbile zuri lenye mvuto na mwenye tabia iliyokuwa ni njema. Wallahi ni njozi nzuri sana hii, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mke mzuri ni yule ambaye unapomtazama anakufurahisha, sio yule ambaye ukimtazama unakunja uso, huyu naye tena kaja saizi mambo tena yashaharibika, yani hutaki hata kumuona. Kwa hiyo mke mwema au mke mzuri ni yule ambaye anakufurahisha unapomuona. Kwa hiyo kwa njozi kama hiyo, wewe unabashiriwa kumpata mwanamke mzuri sana mwenye jimbile zuri, jimbile la Kibantu la Kiafrika hasa halisi, tena mwanamke mwenye mvuto, mwanamke mwenye sifa na mwenye tabia iliyokuwa njema. Lakini pia tunasema ya kwamba nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa anakula mafuta ya ng'ombe, anakula mafuta ya ng'ombe, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utavuna mavuno mazuri na neema kubwa utaipata. Yani unaota unakula mafuta ya ng'ombe, basi maana yake utavuna mavuno yalikuwa mazuri na neema kubwa sana utaweza kuipata kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia nukta nyingine ya mtu kuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa kapata ngozi ya ng'ombe. Umelala umeota ukaona kwamba umepata ngozi ya ng'ombe katika njozi yako, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utapata mali nyingi kutoka kwa Viongozi, utapata mali nyingi kutoka kwa viongozi. Inshallah Mwenyezi Mungu nawe akudumishie wewe ambaye utakayejaliwa kuipata njozi hiyo. Lakini pia kwa mtu, nukta nyingine ya kuota ng'ombe, mtu atakayelala na akaota kuwa anamchinja ng'ombe ili wale nyama ya ng'ombe huyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake utapata mali nyingi sana kutoka kwa mwanamke mzuri sana, utapata mali nyingi kutoka kwa mwanamke mzuri sana. Lakini tahadhari ni kwambie, jiangalie usije ukawa ni Mario na Lembie. Lakini pia nukta nyingine ya mtu kumuota ng'ombe, atakayelala akaona katika usingizi wake kuwa anamkamua ng'ombe maziwa yake, halafu yule ng'ombe akawa hataki kukamuliwa yale maziwa. Yani unaota unamkamua ng'ombe, lakini yule ng'ombe mwenyewe hataki wewe umkamue yale maziwa yake. Basi maana yake njozi hiyo, siri zako unazozificha zitafichuka. Siri zako unazozificha zitafichuka. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mchepukaji, tambua hata mkeo atakuja kujua. Kama wewe ulikuwa ni mchepukaji, basi tambua mumeo atakuja kujua, na siri nyingine nyingi tu. Maana yake ni kwamba siri zako zitafichuka. Ya rahmakallah, Mwenyezi Mungu akuhurumie kwa matatizo kama hayo. Lakini pia kwa nukta nyingine ya kuota ng'ombe, tunasema atakapolala mtu na akaota usingizini akamuona mtu akiwa anamkamua ng'ombe maziwa yake, halafu yule ng'ombe akawa ametulia bila kuleta vurugu za aina yoyote, basi hiyo njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo, kwamba yule mkamuaji atamsaliti mkewe na atapotelewa na mali. Huyo mkamuaji uliyemuona atamsaliti mkewe na atapotelewa na mali. Lakini pia vile vile inaweza ikaja upande wa pili kwa wewe muotaji vile vile, maana yake utamsaliti mkeo na utapotelewa na mali. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa kama hili, wala usiweze kumsaliti mkeo, urudumu na mke wako akuzike au wewe umzike, na hatimaye pengine siku ya Kiyama aje kuwa ndio huru laini wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala akaona au akaota kuwa kamnunua ng'ombe mnene mzuri kabisa mwenye afya njema, basi huyo ng'ombe ambaye uliota umemnunua, maana yake ni hivi: utapata mali na utapata utawala au uongozi. Utapata mali au utapata utawala au uongozi. Inshallah Mwenyezi Mungu akudumishie hiyo bishara aliyokubashiria na iweze kutokea tukio lake. Lakini pia nukta nyingine ya kumwota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala na akaota kuwa kampanda ng'ombe au kaota usingizini kuwa ng'ombe kaingia ndani ya nyumba yake na akamchukua yule ng'ombe akaenda kumfunga, basi ng'ombe tafsiri ya njozi hiyo inakueleza ya kwamba utapata utajiri, utapatwa na furaha na matatizo yatakuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Nawe Mwenyezi Mungu akuhudumishie njozi yako na idhihirishe iweze kutokea tukio lake. Ama nukta nyingine ya mtu kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala na akaota kuwa ng'ombe kampiga pembe, yani yule ng'ombe ukawa umemuota yeye ndo akaja kukupiga yale mapembe yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tunasema utapata hasara na hutofanikiwa kwa na wala hutoaminika katika familia yako wala rafiki zako. Utapata hasara na wala hutoweza kuaminika katika familia yako na hata rafiki zako hawatoweza kukuamini. Kwa hivyo kuna watu ambao huwa wanaishi maisha yao anajiona kwamba anatengwa, familia inamtenga, rafiki zake wanamtenga, hakuna kitakachoongeleka akasikika. Na wapo watu wengine hata kwenye vikao vya ndugu tu vya familia, wameitana ndugu pale, wanajadili mustakabali wa familia yao, lakini yeye akanyosha kidole kwamba ana hoja ya kuweza kuongea. Watu wakimtazama ni fulani ndo anataka kuongea, tayari wanaanza kunong'onezana, huyu naye sasa anataka kuja kuharibu kikao huyu. Kwa hiyo wewe ndio inakuwa maisha yako ya namna hiyo, na njozi kama hii ndio inakuja kukupa bishara za namna hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie kheri na fanaka tele, ingawa zipo taratibu nzuri ambazo za wananjozi kwenda kuafikia mafanikio yao, na zipo taratibu nzuri za wananjozi kwenda kuondosha mabalaa kama hayo na mengineyo ambayo yanayoletwa katika njozi zao kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama nukta nyingine ya mtu kuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala akaota usingizini kuwa nyumbani kwake kamuona ng'ombe, huyo ng'ombe ananyonya maziwa yaliyokamuliwa kutoka kwa ng'ombe mwingine. Yani mtu amelala usingizini akamuona ng'ombe nyumbani kwake, kisha yule ng'ombe aliyemuona nyumbani kwake akawa anakunywa maziwa ambayo yamekamuliwa kutoka kwa ng'ombe mwingine, basi maana yake njozi hiyo tunasema binti yako ataharibiwa na mkeo ambaye ndiye mama yake. Binti yako ataharibikiwa au ataharibiwa na mama yake ambaye ndiye huyo mkeo. Hapa niseme kwamba wapo akina mama ambao ndio wanawaharibu mabinti zao. Leo hii utakuta ya kwamba binti labda kapata mchumba tu, ni mchumba ambaye hata barua hakuna wala mahari haijatolewa, lakini yule kijana akaja pale nyumbani na pengine mama ndo akawa anafanya mpango wa mazingira namna gani binti yake atakaa aongee na nani, na huyo mchumba wake. Na wengine anamwambia embo, ingia barazani huko sitting room mkakae na mchumba wako muongee. Wako ndani wawili tu wamepwekeka wao kama wao. Lakini pia vile vile wamama hutokelezea wao ndio wanaficha siri za mabinti zao. Yani anajua kabisa kwamba binti yangu saizi anatoka anaenda kwa mwanamume ambaye huyo mwanamume ndio inadaiwa kwamba ndiye mchumba wake, lakini hana fursa au sheria haimruhusu kutoka kwenda kichochoroni usiku eti kwamba anaenda kuongea na mchumba wake. Na hatimaye binti huyu anashtukia amekuja kupata ujauzito, akija kuulizwa ujauzito ni wa nani, kwamba eti ni ujauzito wa mchumba wake. Na yote hizi siri zote hizi mara nyingi sana akina mama wanakuwa wanazijua. Kwa hivyo tafsiri ya njozi hiyo iko katika hali ya namna hiyo. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, inshallah Mwenyezi Mungu atuongozee wake zetu na atuongozee mabinti zetu. Ama nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema kama wewe ni mfanyakazi umeajiriwa kuchunga ng'ombe. Wapo watu ambao wamewaajiri wafanyakazi, wanawachungia ng'ombe wao, wanaenda kuwakatia malisho, wanawaletea pale na kadhalika. Sasa kama wewe umeajiriwa katika kazi hiyo, kisha ukalala ukaona kuwa unakamua maziwa ya ng'ombe, wewe huyo mfanyakazi unakamua maziwa ya ng'ombe, basi maana yake unaambiwa kwamba utaoa binti wa bosi wako. Maana yake utaoa binti wa bosi wako. Lakini pia nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala na akaota kamuona ng'ombe, kisha ng'ombe yule akawa anamtisha yule muotaji mwenyewe kana kwamba anataka kumpiga. Yani yule ng'ombe anamtisha yule muotaji kana kwamba anataka kwenda kumpiga labda mapembe, lakini ikawa katika hali ya vitisho. Basi tunasema njozi hiyo inamaanisha kwamba utapatwa na maradhi kulingana na vitisho alivyokutisha ng'ombe huyo. Yani kama alikutisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana ndani ya njozi yako, basi maana yake unabashiriwa au unaelezewa kwamba utakuja kupata maradhi mazito, maradhi makubwa. Na kama alikutisha kwa kiwango kidogo, basi utaumwa maradhi ya kawaida na hatimaye utapona. Kwa hiyo tunasema ya kwamba kwa wewe ambao unapata njozi kama hii, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Zipo taratibu ambazo za kumwomba Mwenyezi Mungu balaa hilo aweze kukuepusha nalo. Lakini pia wapo watu nukta nyingine ya kumuota ng'ombe, tunasema mtu atakayelala kisha akaota kuwa karukiwa na ng'ombe, yani yule ng'ombe kamrukia yule muotaji, basi njozi hiyo inakubashiria kwamba utapata shida nyingi sana, utapata shida nyingi sana, utapata mateso mengi sana katika maisha yako, utapata shida nyingi sana katika maisha yako, unaweza kuwa unaweza kuwa mbaya sana katika maisha yako, na kila mmoja akakuona wewe ni mtu mbaya. Ama njozi nyingine ya kumuota ng'ombe katika usingizi, tunasema mtu anapolala na akaota kuwa anamkamua ng'ombe maziwa yake, kisha kila anapokamua anakunywa maziwa hayo hapo hapo anapokamua. Yani yule mtu anakamua maziwa, wakati anapoendelea kukamua yale maziwa, na hapo hapo yule mkamuaji mwenyewe anachukua kile kikombe kama ni jagi lile, anakunywa yale maziwa hapo hapo ndani ya tukio lile lile. Basi tunasema njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kama ulikuwa maskini, basi unakwenda kupata utajiri. Mashallah. Kama ulikuwa maskini unakwenda kupata utajiri, lakini pia unakwenda na umaarufu wako utazidi kuwa juu, yani jina lako litatajwa sana, utakwenda juu sana, na mambo yako yatakuwa maarufu sana, kama ni kazi yako itakuwa ni maarufu sana, lakini pia na kama ulikuwa tajiri, basi utajiri wako utazidi kuwa zaidi ya utajiri, zaidi na zaidi. Ndugu zanguni, Niishie hapa kwa nukta hii kuhusiana na njozi ya kumuota ng'ombe. Ina mambo mengi, ina sifa nyingi sana, lakini tumeona asilimia kubwa ya uotaji wa ng'ombe kuna mambo bishara njema sana mwanadamu anakuwa anabashiriwa ya kwamba njozi ni kitu ambacho kinachokuelezea mazuri utakayokwenda kuyapata au ulionayo, lakini pia njozi inakuelezea mabaya unaweza kwenda kuyapata au tayari amekwisha kukupata. Sasa unapoletewa njozi za namna kama hivi, basi waweza ni vizuri kufanya dua maalum, dua ambayo inaendana na sambamba na njozi yenyewe ilivyo, dua ambayo inaendana na tukio maalum lilivyo, ili kumuomba Mwenyezi Mungu akudumishie njozi yako na aifanye ile njozi iwe na tukio lake maalum kama jinsi bishara ilivyokuja. Lakini pia njozi vile vile, unapoota njozi mbaya yenye tafsiri mbaya, yenye kuelezea mazito ambayo mabaya yanayoweza kwenda kukupata, basi zipo dua maalum ambazo kwa dua hizo utatumia kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kuepusha na balaa hilo ambalo tayari linaweza kuja kutokea muda si mrefu. Katika hali za namna hiyo tunaweza tukafikia malengo yetu yaliyokuwa mazuri. Wengi wanashindwa kufikia mafanikio yao kwa sababu tu ya kuzidharau njozi zao na kuona si lolote si chochote. Mimi nimeota najipaka mavi, naota najipaka kinyesi mwili mzima. Na wengine wanasema naota nakula kinyesi kweli kweli. Sasa ile hali inakuwa inamtia wasiwasi, mashaka, anasema manjozi gani mambo mabaya haya? Kumbe waweza kukuta kumbe njozi hiyo ikawa ni nzuri sana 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 sana, lakini kumbe huwezi kujua nini maana ya kinyesi, nini maana ya kujipaka na kadhalika. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wewe ambaye unapata njozi, jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala umpate mfasiri aliyekuwa mzuri, asiyekuwa mzushi ndani yake, anayefuata njia zilizokuwa nzuri kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kama mimi jinsi hapa ninavyopitia kitabu hiki kikubwa kabisa cha wanachuoni wakubwa kabisa, wanachuoni Ibn Sirina wamefasiri njozi hum, An-Nablisi wamepita katika taabiri zao hum, na sisi tunawafuata nyayo zao kuangalia nini matukio makubwa yanayopatikana katika njozi. Naamini kama ukifuatilia njozi yako unaenda kufanikiwa kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Acha kudharau njozi yako, hata kama umeona imekutisha, kumbuka kumbe kukutisha kule yale matisho inawezekana si kwa maana mbaya, ni kwa maana iliyokuwa nzuri kwa huruma yake subhanahu wa taala. Inshallah waweza kunitafuta kwa kuwasiliana na mimi, ukanipigia simu tukaweza kuongea moja kwa moja kwa namba ya 0765 89 30 20, au waweza kunipigia tena kwa namba nyingine ya 06 85 49 63 36. Lakini pia kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp waweza kunitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani, nipende kukuaga kukuambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.